Hesabu za dabi zimekaaje?
Dabi of course, dabi itakuwa ni nzuri zaidi, na kwa mujibu wa takwimu za dabi tarehe 10, yani tunarudia tena tarehe ambayo inaitwa tarehe 10, tarehe 20, tarehe 30, tangu kuumbwa kwa dabi hii Simba hajawahi kupata matokeo. Ukizungumza mwaka 68 tarehe 10 Agasti Simba anapigwa goli 2-0. Ukizungumza mwaka 85 tarehe 20 Machi Simba anapigwa 2-1. Ukizungumza mwaka 2016, yes, ilikuwa ni Februari 2016 tarehe 20 Simba alikuwa apigwa chuma 2-0. Ile kamba kampa tena, anapiga ngoma, anapiga tambwe. Kwa mujibu wa tabia za tarehe za ambazo zinaisha na sifuri, aidha iwe tarehe 20, tarehe 10, tarehe 30, Simba hajawahi kupata matokeo. Kwa maana yake tunaenda kwenye dabi, mechi ni kubwa barani Afrika, na tunazungumza dabi ni watu wakubwa. Unazungumza vilabu viwili barani Afrika katika za Tanzania, vyote vimeenda robo finali kwa bingwa barani Afrika. Lakini ndo vilabu ambavyo kwa mujibu wa takwimu ukichukua miaka mitatu nyuma, vilabu ambao katika za Tanzania vimepata vikombe ni Simba ndani ya miaka mitatu na kikombe kimoja, Yanga Afrika ndani ya miaka mitatu na vikombe 7. Kwa timu ambayo angalau ilipata kikombe ndani ya nchi hii ni Simba pamoja na Yanga. Kwa ni dabi ni kubwa, ni dabi ambao wote wanagombana makombe, lakini ni dabi ya heshima. Tunaenda katika dabi na of course wanasema zile takwimu haijawahi kutokea ligi kuu mara mbili mfululizo mtani kufungwa ndani ya ligi kuu. Tunataka tuende kuvunja uteja, na uteja huo tuna kila sababu. Tuna kikosi bora kuliko timu yoyote barani Afrika. Yaani sio za Tanzania, yaani Afrika nzima yoyote hakuna timu ambayo wenye kikosi bora zaidi ya Yanga Afrika. CAF ashathibitisha, ligi kuu ashathibitisha. Ukichukua takwimu za mchezaji mmoja mmoja kati ya Yanga Afrika na timu ya Simba Sports Club, Yanga ni bora kuliko Simba. Yaani ukianza kwa goalkeeper mwenzako ana clean sheet 9, afu wenzake hawana hata clean sheet 3. Yaani chukua magolikipa watano wa Simba Sports Club, mchukue Jefferson, mchukue ndugu yako bwana mdogo Amri nani Saidi Ali Salim, mchukue Aishi Manula, mchukue Abel Hussein, si umeelewa sijui, mchukue Ayub Lekedi. Magolikipa watano hawana clean sheet 3 ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Yanga Afrika peke yake Djigui anazo 9. Si unanielewa? Ukichukua beki bora kwa sasa, sio Tanzania tu, sio Afrika, ni duniani. Hakuna full back namba kulia mwenye mechi 17 ligi kuu Tanzania bara, mwenye assist 6 ni yao kwa kutoka Yanga Afrika. Jeshi, yani hizo ni takwimu ambazo naweza kukuambia. Ukizungumza sasa kiungo ambaye mwenye pasi bora, unazungumza hadi Aucho. Ukizungumza namba 10 bora duniani ambaye amesha kutokea kwa sasa, unazungumza Stephane Aziz Ki na goli 14 na assist kibao. Ukizungumza namba 7 bora, yani mchukue Kibu Dennis afu mchukue na Max Nzengeli na goli 9, mwenzake na goli 1 ligi kuu Tanzania bara. Yani namba kwa ujumla Simba anaenda ni kama underdog. Na sio kama anaenda kama underdog, anaenda ni kama timu ambayo katika level tuko sawa. Ndio maana hata msemaji amekwambia hatuwezi tuka deny kama hii dabi. Of course dabi na dabi na tabia zake, lakini pamoja na tabia zake ukiangalia katika current performance Yanga ni bora kuliko Simba, na ukiangalia mchezaji mmoja mmoja Yanga ni bora kuliko Simba, lakini labda tabia za dabi ndio zibadilishe kwa Simba aweze kupata matokeo. Lakini kiuhalisia nimekupa tarehe, nimekuambia siku ya Jumamosi mida ikiwa saa 11 siku za Jumamosi Simba hajapata matokeo mbele ya Yanga Afrika. Tunaambia wananchi hii ni mechi ya Yanga Afrika, hii ni mechi ya wananchi. Tunataka tuoneshe dunia katika za Tanzania timu taifa, timu teule ni Yanga Afrika. Nataka tujaze ule uwanja siku ya Jumamosi.
Nitakutafuta Jumamosi. Wape salamu wapinzani wako wa Jumamosi.
Mimi wapinzani wangu nawaambia tu na tabia moja na tabia nzuri katika sehemu yoyote, hakuna baba watatu. Yaani hamna baba watatu. Baba ni huyu katika nchi hii, baba wa mpira katika nchi ni huyu. Haiwezekani uwe baba, haiwezekani awe Simba, awe Yanga, awe Azam. Baba wa mpira, muasisi wa mashindano ya ligi kuu Tanzania bara ndio sisi. Yaani kikao cha mwaka 1918 baada ya kutaka kuanzisha ligi za kikoloni, Yanga Afrika ikuwepo. Mwaka wa kwanza inavyoanzishwa tu kabisa ligi hii mwaka 38 acha 65 ambayo imerekebishwa, Yanga Afrika ipo. Yaani ukizungumza timu za mwanzo ambazo zimesababisha harakati za uhuru katika nchi, timu zimefanya mambo makubwa katika nchi, unazungumza Yanga Afrika. Ndio tunaenda katika dabi, Yanga ndio timu ambayo imeongoza kuchukua vikombe vingi ligi kuu Tanzania bara kuliko timu hiyo. Si unanielewa? Ndio bingwa mtetezi.
Shukrani sana.
Karibu.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.